Natumia fursa hii kuwaletea salamu nyingi za pongezi wakulima wenzangu. Leo ni sikukuu ya wakulima, ni siku ya nane nane. Ninawatakia baraka za Bwana, nimewaombea, nimewabariki na nitaendelea kuwaombea wakulima wote na watu ambao wamewekeza katika kilimo na wote wanaomiliki ardhi juu ya uso wa nchi. Mungu awabariki na ardhi wanazozimiliki zipate kubarikiwa. Wachache wanaomiliki ardhi wangesema amina. Mabibi na mabwana, ajira ya kwanza duniani ambayo Mungu alitoa kwa mwanadamu ni kilimo. Kilimo ndio ajira ya kwanza. Na wajibu wa kwanza ambao Mungu alimpa mwanadamu ni kilimo. Na kitu ambacho Mungu alimpa mwanadamu pia ni ardhi. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpa mwanadamu kumiliki ni ardhi. Na ninashukuru wengine mnamiliki simu za gharama, wengine mnamiliki magari, wengine mnamiliki vyombo vya moto, lakini ningekushauri sana uende sawasawa na mpango wa Mungu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpa mwanadamu kumiliki ni ardhi. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15. Biblia inasema hivi katika kitabu hicho cha Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo the first responsibility, wajibu wa kwanza ambao Mungu alimpa mwanadamu ni kilimo. Lakini urithi wa kwanza ambao Mungu alimpa mwanadamu kumiliki na kutawala ni ardhi. Mungu alimpa mwanadamu ardhi. Na leo ni sikukuu ya wakulima. Na kikubwa tunachokiangalia ni falsafa pana ya baraka katika ardhi. Hakuna kilimo bila ardhi na utunzaji wa ardhi, lakini umilikaji na kumiliki ardhi. Na nitumie fursa hii kukumbusha ya kwamba zipo kazi nyingi duniani, lakini kimsingi kwa kweli kazi ya kwanza yenye tija ambayo Mungu alimpa mwanadamu ni kilimo. Na ninawatakia sana baraka za Bwana wale ambao mara nyingi wamekuwa wakitia mkono wao katika kilimo, kwa sababu kilimo kimebeba uhai wa watu. Na mimi ninajua kwa hakika ya kwamba kuna watu wengi ambao wana ardhi ambazo hawaziendelezi, hawafiki, hawajui hata mipaka yake. Pengine ningependa kusema mambo haya machache. Katika moja ya nukuu na falsafa zinazohusiana na ardhi, nimesikia watu wengi, wana filosofa, wana falsafa mbalimbali, watu ambao wana mamlaka, viongozi, watu wengi. Lakini katika bara la Afrika nimeguswa sana na kiongozi na ambaye amewahi kuzungumza falsafa ya ardhi na ikapenya katika moyo wangu, miongoni mwa viongozi waliowahi kuongoza katika bara la Afrika. Hayati mzee wetu Karume, rais mstaafu wa Zanzibar, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, mzee Karume amewahi kusema hivi: msidharau ardhi, kwa sababu ardhi ndio kitu cha thamani na kinachoungana na maisha yetu. Kwa kuwa mtu Mungu alimtoa katika ardhi, lakini pia Mungu akaamuru huyo mtu ale chakula kinachotokana na ardhi, lakini pia Mungu akaamuru hata baada ya maisha ya huyu mtu arudishwe katika ardhi. Hayo ndio aliyosema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mstaafu hayati Mzee Karume, na ni mwisho wa kunukuu. Na unajua kwa hakika ya kwamba hii ni falsafa pana, na kiukweli kabisa hata sisi tunapofika wakati wa kuzika wachungaji, nasema ulikuwa mavumbi, unarudi tena kuwa mavumbi, udongo kwa udongo. Lakini mtu ameumbwa kwa udongo, mtu anakula chakula kinachotokana na udongo. Huko ndani ya udongo anapata chakula kinachomletea madini, uwezo wa kuishi, lakini pia kinamsababisha asichakae na asife. Lakini pia baada ya maisha haya pia huyo mtu anarudia kwenye udongo. Kwa hiyo Ardhi ni kitu cha msingi sana na ni kitu cha muhimu. Sasa nataka nizungumze machache kuhusiana na wale ambao wana ardhi ambayo hawaiendelezi, lakini pia wale ambao wana ardhi ambazo hawajawahi kwenda miaka, hata mpaka wake sasa hivi haujui tena mpaka wa shamba lako uko wapi. Lakini pia nawapongeza wale ambao wameona umuhimu wa kutumia maisha yao na muda wao ambao Mungu amewapa duniani kuendelea kuwekeza juu ya ardhi. Ni maombi yangu leo hatutakuwa wote kwenye viwanja vya Nane Nane kuonyesha maonyesho ya kilimo, lakini wale wachache ambao tunasikia sauti hii asubuhi ya leo, ninakuomba hebu nenda kwanza, kama una kiwanja hebu tembelea leo. Siku hii hakuna kazi ya serikali. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye ardhi yako, kwenye kiwanja, ukajua na mipaka, ukafika hapo, ukaotesha hata kisamvu. Mkisamvu au mwembe. Mwembe hauhitaji kumwagiwa maji na kisamvu hakihitaji hata kumwagiwa maji. Lakini angalau weke hapo kitu kwenye ardhi yako, alafu urudi nyumbani. Utakuwa umeadhimisha siku hii ya falsafa ya ardhi, labda tunapozungumzia juu ya kilimo. Lakini pia niwakumbushe ya kwamba wale ambao unamiliki ardhi, usiwe mwepesi wa kubeba ardhi kila saa kwenda kuiweka bondi. Yaani kila saa wewe ni kupeleka ardhi bondi. Hapana. Mungu amekupa nafasi pia ya kumiliki ardhi na uitumie vizuri. Lakini pia wale ambao kabisa hawajawahi hata kuwa na ardhi, yaani kuna kijana anamiliki apartment posta, analipa kodi shilingi 700,000, milioni na nusu huko Masaki, milioni 2 per month, lakini hana ardhi. Hapo Kibaha, hapo Mlandizi, hapo Bagamoyo, huko Pwani na mikoa mingine ambako anaweza kumiliki ardhi na anaweza kuwa nyumbani kwake. Ninakuomba tu hata asubuhi ya leo, wewe ambaye hujawahi kumiliki ardhi, hata kama huna hela, hebu fikiri basi unataka kukaa wapi mwenzangu? Yaani andika tu hata kwenye diary kwamba mimi inawezekana nikaja kuwa mkazi wa Dar es Salaam au mkazi wa Pwani au mkazi wa Morogoro au mkazi wa Tanga, waja leo warudi leo leo. Yaani angalau tu au mkazi wa Iringa huko, na kuna maeneo mengine kule Kilolo ni kama Ujerumani, kama Marekani, baridi. Yaani uhamue tu kwamba unataka kuishi wapi. Na wale ambao tayari ardhi zimeshasonga, bado nchi hii ina upana mkubwa sana wa ardhi. Mwache kurogana, mwache kugombana, mwache kutafutana ubaya kwa kung'ang'ania vijiardhi ambavyo havifai. Hasa ninyi Wachaga, mchungaji ameondoka. Hasa ninyi Wachaga ambao viardhi vimeshaisha. Lakini ardhi ni pana sana sana sana. Mungu ametupa jiografia yenye ardhi nzuri sana sana, mikoa mingi ambayo ni mikoa yoevu yenye ardhi pana. Lazima ufikiri, huna haja ya kuendelea kugombana na kupata shida ya kung'ang'ania kieneo ambacho kinapimwa na futi. Yaani unakuta kieneo kinapimwa na futi na bado kuna ugomvi mkubwa mahakamani. Halafu ukitembea tu unakutana na mapori makubwa na ardhi ziko nzuri tu. Sasa nini unachosumbukia mpaka unaweka rahani ya maisha yako? Mimi nakushauri jaribu kuangalia uwezekano wa kumiliki ardhi. Nchi hii ni pana sana, ondoka kwenye maugomvi hayo yasiyokuwa na maana. Mungu akusaidie uweze kufikiri kwa upya. Na mwisho, ninawakumbusha wale vijana ambao wamemaliza university, wanapoweka priority zao, wengine wanaenda kwenye biashara, wanaenda kwenye kujipanga katika maisha. Naomba unapoweka priority ujue tu kwamba Mungu alimpa mwanadamu kazi ya kwanza ni kilimo, na kitu ambacho Mungu alimrithisha mwanadamu cha kwanza ni ardhi. Kwa hiyo pia priority zetu vijana, ninawakumbusha ziwe kwenye kuwekeza kwenye ardhi. Na ninawatakia baraka za Bwana wale ambao wamewekeza tayari kwenye kilimo, ninawaombea Mungu awabariki, hapata kuwa kuzaa kuzaako mapoza, na kila mtakalolifanya katika ardhi likafanikiwe katika mikono yenu. Umepoteza miaka mingi, sasa hautapoteza tena kwa jina la Yesu Kristo. Na ibarikiwe kila ardhi unayomiliki. Ninaposimama kwenye madhabahu hii siku hii ya leo ya maadhimisho ya sikukuu ya wakulima, sikukuu ya Nane Nane, mimi nataka niwatangazie wale wote wenye ardhi zenye mauzauza. Kuna ardhi zina mauzauza kabisa, lakini nawatangazia kutoka kwenye madhabahu hii, hata kama zilikuwa zina mauzauza, zimeponywa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapata kuwa kuzaa kuzaako mapooza Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote utakachokifanya kwenye hiyo ardhi, Mungu akakibariki. Ikiwa ni nyumba ambazo unajenga, ikiwa ni project ambazo unafanya juu ya huo uso wa ardhi, natangaza kwenye madhabahu hii, ardhi yako imebarikiwa. Ardhi yako imebarikiwa, na Mungu akupe kuishi, Mungu akupe kumiliki, na Mungu akupe kutawala. Tumsifu Yesu Kristo. Pigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wakulima wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Ninafunga ibada hii, lakini nakutuma tafadhali, nenda tembelea kiwanja chako, tembelea shamba ambalo una miaka haujafika hapo. Na kama liko kijijini, piga hata simu leo kwa sijui mjumbe, sijui nani, sijui serikali za mitaa, majirani zako, ulizia tu habari ya shamba langu huko, jamani, mnaendeleaje? Ehe, yani leo ndio kitu nilichokutuma hapa. Sio unakwenda kutafuta mahali pa kujipongeza. Nenda ukamiliki ardhi, ndio kitu pekee Mungu alichompa mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo, na ubarikiwe wewe na ardhi unayomiliki kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.